Sasa taarifa ambayo imetolewa ni hii hapa, ambayo watu wengi wanatakiwa kuweza kuifahamu. Taarifa naisoma kama ilivyo, na tumeamua kuweka tafsiri ya Kiswahili ili kila mtu haweze kusikia ukweli na uhakika wa taarifa ilivyo kuhusiana na wakimbizi kuja nchini Marekani. Taarifa inasema hivi: kundi la kwanza la Waafrika linapojitayarisha kusafiri kwenda Marekani, CWS, hii CWS ni shirika mojawapo ambayo huwaga inatetelea haki za kibinadamu na wakimbizi, watu mbalimbali, na natumaini kwenye kila kambi hili shirika utakuja kulikuta lipo. CWS, Church World Service, huduma ya makanisa duniani. CWS inahimiza utawala wa Trump kutii amri ya mahakama ya kuwapa wakimbizi makazi mapya wote wanaostahili. Wanani wanaostahili? Taarifa ipo hapa chini, tunaendelea. Matumaini yetu hu mzima wa afya popote pale ulipo, mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, wewe ambaye waga unautenga muda wako kwa ajili ya kuweza kufuatilia vipindi vyetu mara kwa mara, basi wacha tuseme ya kwamba tunathamini sana muda wako. Na kwa wewe ambaye bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu ya BG Online TV, basi tungekuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu mara kwa mara. Na pia usiishie tu hapo, unaweza ukashare kwa watu wengine, unaweza ukatoa maoni ili tujue lile tulilokufikishia ni dozi tosha, aidha tunatakiwa tupunguze dozi, aidha tuongeze dozi. Pia moja kati ya vitu ambavyo tunavyozingatia kwenye ukurasa wetu huu wa YouTube, aidha kwenye mtandao wetu wa YouTube, tunazingatia kukutoleeni taarifa ambazo zina ukweli na uhakika. Na taarifa hii ambayo pia tumeamua kuja kukuleteeni siku ya leo ni taarifa ambayo tayari imeshatafunwa na vyombo vya habari mbalimbali, wameshaanza kuliongelea taarifa hili. Na sisi kama tulichelewa kwa sababu tumekuambia kwamba taarifa hii ina siku takriban 3 hivi, ina siku 2 tokea anze kuongelewa na vyombo mbalimbali vya habari. Sisi kama tulichelewa kukufikishia, tulikuwa tunapendelea tuweze kupata taarifa ambayo imekamilika ili tukufikishie kitu ambacho utaweza kushare na watu wengine ili uweze kutoa taarifa hii ambayo tunayopendelea kukuambia muda kama na huu. Langu jina naitwa Nicholas Uji, mkaaji wa Marekani kwenye jimbo la Kentucky mjini Bowling Green. Hapa ndipo napopatikana. So tunajua wote ya kwamba leo hii matumaini ya wakimbizi wengi duniani yalikuwa tayari yamekwisha vunjika kabisa kutokana na lile ambalo lililokuja kuletwa na uongozi huu wa Donald Trump, ambao uongozi huo ni chama cha Republican ndio wanaoshikilia sasa hivi nchi ya Marekani. Na chama hicho mara kwa mara huaga hakiwapi sana kipaumbele wakimbizi. Licha kuja nchini Marekani ni sheria ambayo aidha ni makubaliano ambayo sasa hivi yana takriban miaka 45 tokea mwaka 1980 Marekani ilipokubali kuwa baba mlezi wa kuweza kuwalea wakimbizi wote watakaweza kuziacha nchi zao kisa machafuko mbalimbali, vita, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kidini, kuna hata njaa, mambo mbalimbali. Kifupi tu, wale watakaweza kuacha nchi zao na kwenda kupokelewa kwenye nchi zingine kama wakimbizi, basi Marekani aliweza kujitolea kuwa baba mlezi wa watu hao tokea mwaka 1980 hadi kufika leo hii. Na kila rais anapoingia madarakani anakuwa anajua ya kwamba sheria hile ipo mezani. Na kama anakuwa anajua sheria hile ipo mezani, kwake yeye kama rais anaangalia uchumi unasemaje, anaangalia bunge linasemaje, ili waje kutoa taarifa ambayo aidha waje kutoa idadi ambayo inayotakiwa wakimbizi kuingia kwa mwaka huo ambao utakaweza kuwekewa budgets. Kwa hivyo Marekani waga inafanya hivyo mara kwa mara. Na tusiendi mbali sana, labda tuanzie pale kwenye uongozi wa Obama. Obama alipoweza kuingia madarakani, Barack Obama aliweza kupandisha idadi ya wakimbizi kuingia sana nchini Marekani. Obama aliweza kufikisha wakimbizi kwa mwaka mmoja, alikuwa anachukua wakimbizi 95,000.
95,000, idadi hiyo ilikuwa ni idadi ya wakimbizi duniani kote. Alafu wakimbizi walikuwa wanatokana na aidha, idadi kubwa ilikuwa inapishana kwenye makambi kutokana na walengwa zaidi, aidha wahusika ambao labda kesi zao zinapewa kipaumbele kupelekwa nchini Marekani kwa njia ya resettlement. Basi watu wao walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali. Basi wote tunajua kwamba kuna baadhi ya makambi nakuja kujikuta mbona kambi fulani wakimbizi wanaenda wengi, lakini kambi nyingine wakimbizi hawaendi wengi Marekani. Ilikuwa inasababishwa na hivyo, na waga inasababishwa na hivyo. Utofauti Marekani na walenga wakina nani kwa muda huo, aidha mwaka huo wa fedha unawalenga watu wa aina gani? Unalenga ni kama vile watu wa kutokea kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Kuna muda waliweza kulengwa kwa sababu iliweza kuwapatia kipaumbele wale watu ambao waliweza kukimbia machafuko yaliyojitokeza nchini Kongo mwaka 1996 hadi mwaka 1999. Basi watu wao walikuja kuonekana kwamba hawana tena sifa kule nchini kwao, tayari hata umseme umrudishe Kongo, hana pa kuanzia, hana chanzo chochote, takriban miaka 20 na zaidi upo ukimbizini. Basi watu wao waliweza kupewa ofa katika mpango huu wa resettlement ambao uliweza kufahamika kwa jina la 32,000. Waliweza kupewa idadi ya wakimbizi 32,000 watatokea kwenye kambi ya Nyarugusu. Pia sio tu kambi ya Nyarugusu, hata kambi za Kenya huko Kakuma, kuna baadhi ya mataifa pia yaliweza kupewa idadi kubwa sana ya wakimbizi. Tukigusia wa Somalia, Kenya pia walikuwa wanapewa hiyo nafasi sana, wa Sudanese walikuwa wanapewa sana hiyo nafasi. Pia inakuwa inapishana pishana. Sasa leo hii tunakuja kuongelea uongozi wa Trump. Baada ya Obama kutoka, Trump ndiye aliyeingiaga madarakani. Trump alivyoingia madarakani alikuja kukuta idadi ambayo Rais Obama aliyokuwa anaichukua mwaka huu 2000 na 2015 2016. Basi Obama aliweza kuchukua idadi hiyo kubwa sana ya watu ambayo wenzetu wale walikuwa wanaita abwebwe. So ni idadi ambayo walio wengi kabisa walikuwa wanaona namna gani gari zinavyoongozana, gari zinatengeneza ni kama vile cheni ya magari. Gari zinaongozana hivi, takriban watu 1,000 na zaidi kutoka kambini Nyarugusu kuja nchini Marekani kwa wiki mbili, wiki moja, ilikuwa inatokea hivyo. Sasa alivyoingia Rais Donald Trump, chama ambacho hakipendi wakimbizi, aliweza kushusha idadi ya wakimbizi. Cha kwanza alianza kuzuia mpango wa wakimbizi kuja Marekani. Naomba hapa nifuatilie vizuri, weza mnisikie vizuri. Alivyoingia Rais Donald Trump, muhula wake wa kwanza alianza kusitisha kama hivi ambavyo amesitisha kwenye muhula huu wa pili. Alivyoanza kusitisha, mahakama iliweza kumkumbusha sheria ambayo waga hipo mezani ya mwaka 1980. Ilivyoweza kumkumbusha, aliweza kutoa maelezo mengi, aliweza kutetelea kwa njia nyingi, lakini sheria iliweza kusimama pale pale kwa sababu ni moja kati ya mambo ambayo hayawezi yakapindishwa tena. Lakini licha sheria iliweza kusimama pale pale, aliye na mamlaka ya kutoa idadi ya wakimbizi watakaokuja kwenye mwaka huo unaoongelewa ni rais, kwa sababu yeye anachotakiwa ni kutekeleza wakimbizi waje. Lakini kuhusiana na swala la idadi, rais ana uwezo wa kuongeza idadi na ana uwezo wa kupunguza idadi. Hapa ni watu wanatakiwa waelewe. Kwa hivyo alivyoweza kulazimishwa na mahakama mwaka huo 2016 2017, Rais Donald Trump aliweza kushusha idadi aliyokuwa ameiacha Rais Obama ya kuchukua wakimbizi 95,000. Basi Trump aliishusha hadi 18,000 kutoka kwenye idadi ya wakimbizi 95,000, 95,000 refugees. Alishusha idadi hiyo hadi akachukua wakimbizi 18,000. Yaani wakimbizi waliokuwa wanachukuliwa duniani kote kwenye muhula wa Obama 95,000.
Alivyoingia Trump alishusha kutoka kwenye 95,000 hadi kwenye 18,000. Alipoishusha kwenye 18,000, basi idadi hiyo iliweza kugawika kwenye makambi mbalimbali duniani kote. Huku tukija kukumbuka vizuri kwenye makambi yetu hayo ya kutokea Afrika, zaidi sana Afrika Mashariki, basi wengi waliweza kuhisi kama vile labda watu hawakuingia Marekani. Si kana kwamba watu hawakuingia, watu waliingia, lakini kwa sababu idadi ilikuwa ndogo, ilipishana sana na ile tuliozoea. Basi kambini Nyarugusu, weza kwenye makambi mengine ya Makenya huko wapi na wapi, sidhani kama kuna wakimbizi walioweza kutoka kwenye kambi hizo zaidi ya 1,000 muda wa mwaka mzima. Sidhani na sina uhakika na siamini kama walienea wakimbizi 1,000. Sawa. Na wakati kipindi cha Obama wakimbizi 1,000 walikuwa wanatoka muda wa wiki mbili, wanaenea hata watu 1,000 wanaondoka Marekani. Lakini kipindi alivyoingia Rais Trump na kushusha idadi hiyo, kwa mwaka mzima hawakuenea wakimbizi 1,000 kutokea kwenye kambi ya Nyarugusu, kutokea kwenye kambi ya Kakuma, kutokea kwenye kambi ya Dzaleka, kutokea kwenye kambi ya kuna kambi gani hapa ingine Uganda. Hawakuenea idadi hiyo. So leo sasa tunapendelea tuje kuongelea hili ambalo limeenda kutolewa tena kwa mara nyingine. Rais Trump alipotoka madarakani aliweza kumwachia, aidha aliweza kupinduliwa meza yake na Rais Joe Biden. Biden alipoingia madarakani alikuja kukuta kuna idadi ya 18,000, pendekezo la rais wa awamu ya 45, Rais Donald Trump, ambaye alikuwa anachukua wahamiaji aidha wakimbizi 18,000. Basi alivyoingia rais huyo Joe Biden, muhula wake wa kwanza kabisa, chapisho lilisema Rais Joe Biden avua kofia kwa kuunga mkono ujio wa wakimbizi nchini Marekani. Hivyo basi Biden aliweza kutoa idadi hiyo ya 18,000 kuipandisha hadi wakimbizi 110,000 kwa mwaka mmoja. Natumaini Joe Biden aliweza kupindua hata meza ya Obama. Joe Biden alipindua meza ile mbaya sana. Tuelewa kwamba Obama aliweza kufanya hatua ile, ilikuwa kama mwaka mmoja wa mwisho mwisho huko 2015, 2016 kama sijakosea. Yeah. Sasa alivyoingia rais huyu Biden aliweza kuja kupindua meza na kupandisha idadi kubwa sana ya wakimbizi. Hivyo basi wakimbizi waliendelea kumiminika nchini Marekani. Sasa mzee akashindwa kugombea tena. Madhaifu ya mwili, mzee wetu alikuwa tayari kashaanza kuanguka anguka. Rais wa Marekani Joe Biden, uzee ulikuwa umeshazidi. Tuseme tu kweli, uzee ulikuwa umeshazidi hadi mtu mwingine anaenda kufanya anaenda kwenye meeting fulani, aidha anaenda kutembelea jimbo fulani, tulio kuona mara kwa mara mzee wetu anaanguka, rais huyo. So uzee ulikuwa umeshamsumbua sana, na hata ilivyofika kipindi cha kampeni, basi aliweza kusema ya kwamba familia imeweza kuchangia pakubwa sana kumwambia asiweze kugombea, basi akaweza kumpitisha mwanamke ili aweze kuwa nafasi ya kuweza kupambana na Rais Donald Trump. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa ujio wa Rais Donald Trump bana, alianza kuyasema haya tokea kipindi chake cha makampeni. Akaanza kusema kuhusiana na wakimbizi, kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini lililoweza kusababisha Rais Trump aweze kuchaguliwa sana ni kauli mojawapo ambayo aliweza kuitanguliza, ambayo alikuwa anasema Make America Great Again. Aliweza kulaumu uongozi wa Joe Biden kwa kuweza kushusha uchumi wa Marekani, kuichafua Marekani, kwa sababu alikuwa anasema hivyo kwenye kampeni zake kwamba uongozi wa Joe Biden umeichafua Marekani. Kwa hivyo yeye atakaposhika tena Marekani ataenda kuisafisha na kuweka Marekani kuwa nzuri tena. So kauli hiyo iliweza kumpatia Iliweza kumpatia nafasi mojawapo ya kukubalika sana. Mzee ana mambo mengi sana. Mzee ana mambo mengi. Sasa mzee alipokuja kuapishwa tariki 20 Januari mwaka 2025, Rais Donald Trump aliweza kusitisha safari za wakimbizi waliokuwa tayari wamekwisha pata visa za kuwaingiza Marekani. Na kwa wale ambao tayari safari zao, yani wengine waliweza kurudishwa na tayari tiketi za ndege zilikuwa zimeshakuwepo. Wengine waliweza kurudilia njiani kabisa. Kuna makambi mbalimbali watu ambao wanatoka kwenye kambi zao na kwenda kwenye department center, wengine waliweza kurudishwa kwa sababu ya kauli ya rais. Lakini mara kwa mara mimi waga nasema kwamba rais ana uwezo wa kuchelewesha, lakini hana uwezo wa kusitisha. Na hata ili lote analolifanya anachelewesha tu, lakini si kana kwamba eti ana uwezo wa kusitisha wakimbizi wasiingiage Marekani. Basi watu wengi walianza kutoa malalamiko, mashirika mengi yalianza kutoa malalamiko, lakini hayakuweza kumsumbua mzee. Mwisho wa siku mzee hakuishia tu kufunga wakimbizi, aweza kuzuia wakimbizi kuingia Marekani, pia aliamua kuweza kufunga misaada ile inayotolewa kwenye mashirika 10 yanayohusika kuwapokea wakimbizi. Basi mzee huyo aliweza kufunga misaada hiyo, na hata wakimbizi walioweza kuingia kipindi hicho cha mwisho kabisa kabla hajaapishwa, basi waliweza kuzuiliwa kupewa zile huduma wanazozipewa wakimbizi wengine wanapowasili nchini Marekani. Huyo ndo rais bana, Rais Donald Trump. So taarifa ambayo leo hii imetolewa sasa. Taarifa ambayo imetolewa leo hii ni ipi? Taarifa ambayo imetolewa leo hii baada ya Rais Donald Trump kuweza kuambiliwa na mambo mengi sana na mashirika mbalimbali, bunge nini. Lakini kinachompatia sana jeuri Rais Donald Trump ni bunge la Marekani. Chama chake kina wanabunge wengi. Na Marekani ili kauli ya rais iwe na uzito inakuwa inategemea kwenye bunge la Marekani chama gani ambacho kina wabunge wengi, kina wawakilishi wengi. Chama chako aidha chama cha rais ambaye yupo madarakani kikiwa na wawakilishi wengi, basi kauli ya rais inakuwa na nguvu. Lakini kikiwa na wawakilishi wadogo, aidha kikiwa na wabunge wadogo, basi kauli ya rais inakuwa inavunjwa sana. Sasa kwa muhula huu chama chake ndio ambacho kinachoongoza tena kuwa na wawakilishi wengi kwenye bunge la Marekani. Sasa taarifa ambayo imetolewa ni hii hapa, ambayo watu wengi wanatakiwa kuweza kuifahamu. Taarifa naisoma kama ilivyo, na tumeamua kuweka tafsiri ya Kiswahili ili kila mtu haweze kusikia ukweli na uhakika wa taarifa ilivyo kuhusiana na wakimbizi kuja nchini Marekani. Taarifa inasema hivi: Kundi la kwanza la Waafrika linapojitayarisha kusafiri kwenda Marekani, CWS, hii CWS ni shirika mojawapo ambayo huwaga inatetelea haki za kibinadamu na wakimbizi, watu mbalimbali, na natumaini kwenye kila kambi hili shirika utakuja kulikuta lipo. CWS, Church World Service, huduma ya makanisa duniani. CWS inahimiza utawala wa Trump kutii amri ya mahakama ya kuwapa wakimbizi makazi mapya wote wanaostahili. Wanani wanaostahili? Taarifa ipo hapa chini, tunaendelea. Ilikuwa tariki 9 Mei, tariki 9 mwezi huu wa 5 mwaka 2025. Kundi la kwanza la Waafrika linapojitayarisha kusafiri kwenda nchini Marekani, CWS inahimiza utawala kutii amri ya mahakama ya kuwapa makazi mapya wakimbizi wote wanaostahili. Jiji la New York, CWS leo imeelezea wasiwasi. Shirika hili la CWS leo limeelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu habari kwamba utawala wa Trump hivi karibuni utawapokea Waafrika. Utawala wa Trump utawapokea Waafrika na jamii nyingine za jamii ndogo kutoka Afrika Kusini hadi Marekani kama wakimbizi. Huku utawala huo ukichelewesha utiifu, huku utawala huo wa Rais Donald Trump ukichelewesha utiifu wa agizo la mahakama. Ina maana kwamba hadi sasa utawala wa Trump unaendelea kuchelewesha, aidha unaendelea kutokutii agizo la mahakama la kuanzisha mpango tena wa kuokoa maisha ya wakimbizi duniani kote. Bado utawala wa Trump haujatii agizo la mahakama. Mapema wiki hii katika kesi ya Pasito dhidi ya Trump. Pasito ni nani? Judge. Katika kesi ya Pasito dhidi ya Trump, serikali ya Marekani iliagizwa kushughulikia kutoa msaada wa makazi mapya kwa takribani wakimbizi 12,000. Wakimbizi takribani 12,000 mahakama imeamuru waweze kupewa makazi mapya ya Marekani. Wakimbizi hao watakaopewa makazi yao ni wakimbizi wa aina gani, wa kutokea wapi? Wakimbizi hao ambao waliidhinishwa kwa masharti, wakimbizi hao waliidhinishwa kwa masharti, walikuwa wameratibiwa kusafiri kabla ya tariki 20 Juni. Wakimbizi ambao wametajwa hapa 12,000 ambao imetoa mahakama ya Marekani amri wakimbizi hao waje, ni wakimbizi ambao walikuwa tayari wamekwisha ratibiwa kuingia nchini Marekani kutokea duniani kote. Kutokea duniani kote, wakimbizi ambao walikuwa wamesharatibiwa kuingia kabla ya tariki 20 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2025, 2025 kumrazi. Hao ndio wakimbizi ambao wameratibiwa kuweza kuingia. Inaendelea. Rais wa CWS na mkurugenzi mtendaji Rick Santos alitoa taarifa ifuatayo. Tuna wasiwasi kwamba serikali ya Marekani imechagua kuhakikisha uandikishaji wa Waafrikana, aidha uandikishaji wa Waafrika, huku ikipigania kikamilifu amri ya mahakama za kutoa makazi ya kuokoa maisha ya wakimbizi wengine ambao wanahitaji sana makazi mapya ya Marekani. Tunaendelea. Kwa kuwapa makazi mapya watu hawa, aidha kwa kuwapa makazi mapya wakimbizi, serikali ilidhihirisha kwamba bado ina uwezo wa kuchunguza haraka pia na kushughulikia na kuhamisha pia na kuhamisha wakimbizi hadi Marekani. Ni wakati sasa wa utawala wa Rais Donald Trump kuheshimu ahadi ya taifa letu kwa maelfu ya familia za wakimbizi zilizoachwa kwa amri yake katili na isiyo halali. Huu ni wakati wa Rais Donald Trump kuweza kukubaliana na lile ambalo mahakama wamependelea liweze kufanyika, kwa sababu halilolifanya haiza walilolichukua utawala huu wa Rais Trump dhidi ya wakimbizi unaitwa ni maamuzi ya kikatili yasiyokuwa halali ya kuzuia wakimbizi kutokuja Marekani. Hadi sasa bado Rais Donald Trump bado hajakubaliana na lipi na lile ambalo limeagizwa na utawala, na lile ambalo limeagizwa na mahakama ya Marekani. Bado Rais Trump hajakubali. Bado Rais Trump hajakubali. Na huku tayari vyombo mbalimbali vya habari vimeshatangaza kwamba tariki 19 wakimbizi wanaanza kuja Marekani. Tunaendelea. Licha ya hatua za utawala wa CWS Inasalia kujitolea kuwahudumia wakimbizi wote wanaostahiki wanaotafuta usalama nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na Waafrika wanaostahiki huduma hiyo. Idadi kubwa sana ambayo imependekezwa kwenye aiza, idadi kubwa inaonekana, idadi kubwa ya wakimbizi hawa 12,000 ambao mahakama imeamuru aiza inamuomba Trump aweze kukubali wakimbizi 12,000 waweze kuingia Marekani, ambao tayari visa zao aiza walikuwa wameshakuwa na ratiba ya kuingia Marekani kabla ya tariki 20 mwezi wa kwanza. Inaonekana idadi hii ya 12,000 wengi wao ni Waafrika. Wengi ya hawa 12,000 ni Waafrika. Sawa? Ikiwa ni pamoja na Waafrika wanaostahili huduma hii. Imani yetu inatulazimisha kumtumikia kila mtu katika utunzaji wetu kwa kuheshimu na kwa heshima na huruma. Inaendelea kusema hapa shirika hili la CWS linaendelea linasema, tunaendelea kuhimiza bunge la Congress na utawala kurejesha mpango thabiti wa kuwapa wakimbizi makazi mapya ambao unazipa kipaumbele familia za wakimbizi ambao wamesalia katika hatari kubwa duniani. Kwa miongo kadhaa, mpango wa kuwapa wakimbizi makazi mapya umekuwa mpango muhimu wa kibinadamu unaounga mkono diplomasia ya Marekani, kukuza usalama wa taifa na kuimarisha jumuiya za Wamarekani. Pasito dhidi ya Trump. Pasito ni judge. Eza ni jaji huko. Pasito dhidi ya Trump anapinga kusimamishwa kwa mpango wa kuwapokea wakimbizi wa Marekani na kuzuiliwa ghafla kwa mamilioni ya dola za fedha, mamilioni za dola katika fedha muhimu kwa mashirika ya kuwahudumia wakimbizi na iliwasilishwa na mradi wa kimataifa wa usaidizi kwa wakimbizi IRAP. Na maana kwamba uongozi wa Rais Trump ulivyositisha hatua ya wakimbizi kuja nchini Marekani, pia uliweza kunyima shirika zile zinazohusika kuwapokea wakimbizi, waliweza kunyimwa zile pesa. Ule msaada wa kuwapatia wakimbizi wapya uliweza kuzuiliwa, ndo huu unaoomba uweze kurudishwa. So tuelewe kwamba uongozi wa Trump haupendi wakimbizi, lakini sheria ipo juu na kauli ya Rais Trump. Basi Trump ana nafasi ya kuchelewesha, lakini hana nafasi ya kusitisha wakimbizi kutokujaga Marekani. So hadi kufika sasa hivi tuseme kwamba mwaka nchini Marekani, mwaka wa fedha huwa unaanza tariki 1 aidha tariki mosi mwezi wa 10. Hapo ndo mwaka unaanza wa fedha Marekani na unaisha mwezi wa 9 tariki 30, mwishoni mwa mwezi wa 9. Leo hii tupo mwezi wa 5. Ili Marekani mwaka wa fedha uweze kuisha, mwaka huu 2025 uweze kuisha, inatakiwa ifike mwezi wa 9, basi mwaka wa fedha utakuwa umeisha, tunaingia mwaka mwingine. Itakapofika mwezi wa 10, Marekani bajeti ya mwaka wa fedha unaanza kuhesabu ya kwamba mwezi wa 10 tayari ni mwaka wa 2026. So hadi sasa mwaka huu tunauongelea tokea Rais Donald Trump aweze kuingia madarakani, pesa zile za kuwahudumia wakimbizi ambazo ziliweza kuachwa na uongozi wa Rais Joe Biden bado hazijatumika. Na pesa hizo mahakama na serikali ya Marekani inaamini ya kwamba bado zina uwezo wa kuhudumia wakimbizi licha kuna baki miezi michache mwaka wa fedha uweze kuisha, lakini bado zina uwezo wa kuhudumia wakimbizi ambao wanaweza wakaja. So inamuomba mahakama, inamuomba Rais Donald Trump kuweza kukubaliana na hili. Swali, je, Rais Donald Trump kwa kuto kuendelea kutii hili ambalo mahakama wamelitoa kama vile agizo la kumuomba yeye aweze kukubaliana nalo, Lipi litakalokuja kutokea endapo Rais Donald Trump amepinga kauli hiyo? Au je, Rais Trump ana mamlaka haiza na uwezo wa kuendelea kupinga kauli hiyo? Upande mwingine tujiulize, alivyoweza kulazimishwa mwaka 2016 kuhusiana na kuweza kuingiza wakimbizi. Aliweza kukubali wakimbizi waingie, lakini akaweza kushusha idadi kutoa wakimbizi kutoka kwa wakimbizi 95,000 kushusha hadi kwa wakimbizi 18,000. Je, kwa hili ambalo Marekani mahakama wameweza kuamuru Rais Donald Trump aweze kuchukua wakimbizi 12,000 waweze kuingia Marekani. Je, endapo Rais Donald Trump ataweza kushusha idadi kama alishusha 95,000 kugeuka kuwa 18,000, 12,000 Rais Trump ana uwezo wa kuishusha kugeuka kuwa ngapi? Hili ni swali la kujiuliza. Lakini mimi kwa upande wangu, kutokana na taarifa hii ambayo imeweza kutolewa, mimi nahisi muda muhimu sana ni mwezi wa 9 kiupande wangu, lakini haya ni mawazo yangu kwa sababu tayari taarifa imekwisha kutolewa. Mimi nafikiri taarifa kamili, aidha azimio kamili la Rais Donald Trump linatakiwa liweze kutizamwa mwezi wa 9, ambapo mwaka umeisha, mwaka huu umeisha, ambapo tunakuja kuingia sasa mwaka wake wa kwanza wa fedha alipokuwa madarakani. So ameweza kutoa idadi ya wakimbizi wangapi? Aidha atatoa idadi ya wakimbizi wangapi kuja nchini Marekani? So kwa wale ambao mmeweza kufuatilia taarifa hii mwanzo hadi mwisho, basi mtakuja kuelewa ya kwamba bado hakuja kuwa tariki kamili, aidha utawala wa Trump haujakubali na haujatoa ratiba kamili kuhusiana na wakimbizi kuja nchini Marekani. Endapo ratiba kamili itatolewa na uongozi wa Trump, basi natumaini watakao kuwa wa kwanza kuwapatia ndugu jamaa na marafiki taarifa kamili ni wale wahudumu wa zile shirika 10 zinazohusika kuwapokea wakimbizi nchini Marekani. Ni kama vile hapa kwenye mimi nipo Bowling Green, Kentucky. Hapa kuna shirika linaloitwa International Center, kituo cha kimataifa kinachohusika kuwapokea wahamiaji, aidha wakimbizi kutokea sehemu mbalimbali duniani. Basi kitakapoweza kupewa taarifa na serikali, utawala wa Trump utakapoweza kuwaambia ya kwamba okay, msaada huu kwa ajili ya kuwapokea wakimbizi, basi hapo habari itakuja kukamilika na tariki zitatolewa. Lakini hadi sasa mashirika 10 yanayohusika kuwapokea wakimbizi hayajatoa taarifa yoyote ambayo inaendana na taarifa hiyo ya kusema tariki 19 wakimbizi wataanza kuingia Marekani. Bado hakuja kuwa taarifa kamili kuhusiana na tarehe. Wakimbizi hawajatolewa taarifa kamili, lakini 12,000 ambayo imetajwa ni wale wakimbizi ambao walikuwa tayari wamekwisha ratibiwa kuingia Marekani kabla ya tariki 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na waliopewa kipaumbele kwenye 12,000 hiyo, aidha watu ambao wako wengi sana kwenye 12,000 ambayo imependekezwa na mahakama Marekani ni Waafrika na jamii ndogo ya kutokea Afrika Mashariki, Afrika Kusini huko. So ni jambo la kuweza kumtanguliza Mungu, kwa sababu maombi yetu sote ni ndugu zetu muweze kufika huku nchini Marekani. Maisha hayo ya ukimbizi ni maisha ya miujiza, hususan wale ndugu zetu ambao tayari wameshakaa miaka 20 na zaidi wapo kwenye makambi. Basi ni jambo la kuweza kumtanguliza kwanza Mungu. Huenda Mungu anaweza akafanya ya kwake. Mungu anaweza akafanya ya kwake. Trump anaweza akajishauri na akaongeza idadi, kwa sababu mwenyewe pia anajua ya kwamba kuna thamani kubwa sana ya wakimbizi ndani ya nchi ya Marekani. Wamarekani wengi, tusidanganyane ndugu zangu, Wamarekani wengi hawafanyi hizi kazi za kampani, wengi sana ni wavivu. Wengi sana ni wavivu, lakini huku jamii za wakimbizi ndizo ambazo zinazofanya kazi sana tena sana kwenye makampani hapa Marekani. Hata ilivyokuja kipindi hicho alivyokuwa anarudisha watu na hata hivi anavyorudisha watu wahamiaji haramu, basi kuna baadhi ya majimbo ambayo wafanyakazi wamepungua sana tena sana. Kwa hivyo ni muda wako wa kuweza kumtanguliza Mungu ili Mungu aweze kuongea na Trump, Trump aweze kuchukua maamuzi sahihi atakayoweza kuleta matumaini ya maisha mapya ya wakimbizi kuja nchini Marekani. Wote tunapendelea ndugu zetu muweze kuja huku tuliko ili tuweze Kutafuta maisha kwa pamoja. Pia tuendelee kuziombea nchi zetu, kwa sababu kuishi maisha ya ughaibuni sio vizuri muda mwingine. Huku tunayoyapitia ni mengi sana. Tunayoyapitia ni mengi. Kwa hivyo tuendelee pia kuombea nchi zetu zipate amani, huenda tunaweza tukarudi, naye Mungu haweze kuwabariki. Ulikuwa nami Nicholas Uji, mtangazaji wako wa BG Online TV, ndiye niliweza kukutolea taarifa hii yenye ukweli na uhakika. Asante sana, nashukuru sana kwa muda wako ambao umeweza kutenga kwa ajili yako.